Nimetembea makanisa mengi, haswa wakati waimbaji kama hawa wametoa pengine kanda yao na wanawaalika watu katika hafla ya kuweza kuwakilisha ama kuweka wakfu kanda kama ile. Na mara kwa mara utapata kwamba watu wanakuja kwa wingi, wanawaalika pia waimbaji, wanakwaya kama wao, na wanawaalika wale wazungumzaji ama waendesha vipindi. Na mara kwa mara hafla kama hizi ina mambo mengi mengine ambayo tumeyazungumzia katika vipindi ambavyo vimepita, lakini siku hii ya leo tunaangazia, tunapiga ni kana kwamba tunatumia ile kurunzi. Kuna mwenzangu hapa katika studio na kipindi kinajulikana kama Kurunzi ya Jamii. Yaani sasa tunataka kuiangalia kwa ukaribu sana hafla kama hii. Kuna vituko vingi ambavyo vinaendelea pale. Nimeona nyakati zingine kwaya inaposimama sasa wanataka kuimba, unapata yeyote tu ananyanyuka alipo, anaungana na wao katika foleni ama wanatengeza foleni yao, na wananifurahisha sana, na najua hata hawa vijana wanatambua mambo kama haya, manake utawapata katika foleni wanatembea katika mstari fulani, pengine ni miwili ama mmoja, wanatembea vyema sana. Wanafika tuseme pale katika madhabahu, wanaona ni kana kwamba hawawezi wakaenda zaidi ya pale. Unapata jamaa yuko pale mbele anainua mkono juu, kidole juu, anaambia wengine sasa tupige kona. Wanacheka manake wanajua. Wanacheka manake wanajua. Akifanya tu hivi mara moja, hata yule ambaye yuko nyuma anajua ishara hiyo inamaanisha nini. Utawaona wanageuka sambamba, wanarudi walikotoka. Ni mambo ya ajabu tu yanatokea pale, lakini kinachonistaajabisha tena zaidi, tuna mpaka ma DJs. Nasikia jamaa anasema, yule mwendesha kipindi anasema, DJ weka mziki, weka wimbo wa kwanza. Nashangaa hata kanisani DJ wako hata kanisani. Yaani tumeanza kutoa mambo ambayo yalikuwa yakifanyika kule nje na sasa hatuna aibu kuyatumia kanisani, hata katika madhabahu. Lakini kinachoniudhi na kinachonistaajabisha ni kwamba mambo haya yakifanyika kanisani, kuna wazee wa makanisa wameketi pale, hawana wasiwasi. DJ anapofanya mambo yake, vijana wanapofanya vituko pale kanisani, wazee wapo na hawasemi lolote. Nyakati zingine hata wananyanyuka, wanajiunga na wao katika foleni hizi. Mambo ya kustaajabisha. Je, inakubalika? Wewe umeiona pale ama umeishuhudia pale kanisani kwako? Na ikiwa ni mambo ambayo yalikuwa yakifanyika kule nje na sasa yako kanisani, tutafanya nini kuhakikisha kwamba ya Mungu inaheshimiwa? Tusije tukaleta vya nje ikatumika hekaluni. Na kukaribisha vijana hawa toka kanisa la Kisumu Central, watakuwa wanakubariki na nyimbo zao chache, kisha baadaye nitarudi hapa tuweze kuzamia, ulimi unateleza pale, tuweze kuzamia swala hili kwa undani, lakini kwa sasa barikiwa na nyimbo zao za utangulizi.
Chini ya msalaba nataka simama, ndio mwamba safarini wa kivuli chema. Ni kweli kwa roho yangu ni tuo kamili, tatua mzigo wangu wakati wa hari. Hapa ni pema sana, ni ngome kamili.
Msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni. Na Yesu msalabani walimkemea, alikufa niokoke niliyepotea. Naona ajabu sana ya mambo mawili, jinsi alivyonipenda nisiyestahili. Atakayeonana na Yesu mbinguni, njia yake aanzapo ni msalabani. Wokovu upo hapa tu, mwingine hapana. Kisha kuna furaha kuu pamoja na Bwana. Master, the tempest is raging, the billows are tossing high. The sky is overshadowed with blackness, no shelter or help is nigh. Carest thou not that we perish? How canst thou lie asleep when each moment so madly is threatening, a grave in the angry deep? The winds and the waves shall obey thy will. Peace be still, be still, be still. Whether the wrath of the storm tossed sea, or demons or men or whatever it be, no waters can swallow the ship where lies the master of ocean and earth and sky. They all shall swiftly obey thy will. Peace be still, peace be still. They all shall swiftly obey thy will. Peace, peace, be still. Master, with anguish of spirit, I bow in my grief today. The depths of my sad heart are troubled. Awaken and save, I pray. Torrents of sin and of anguish sweep o'er my sinking soul. And I perish, I perish, dear Master. Oh, hasten and take control. The winds and the waves shall obey thy will. Peace be still, be still, be still. Whether the wrath of the storm tossed sea, or demons or men or whatever it be, no waters can swallow the ship where lies the master of ocean and earth and sky. They all shall swiftly obey Be still, they all shall sweetly obey thy will. Peace, peace, be still. Master, the terror is over, the elements sweetly rest. At sun in the calm lake is mirrored, and heavens within my breast. Linger, O blessed Redeemer, leave me alone no more. And with joy I shall make the blessed harbor and rest on the blissful shore. The winds and the waves shall obey thy will. Peace, be still, be still, be still. Whether the wrath of the storm tossed sea, or demons or men or whatever it be, no waters can swallow the ship where lies the master of ocean and earth and sky. They all shall sweetly obey thy will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey thy will. Peace, peace, be still. Nimeshiriki kifo na Yesu, naishi naye maisha mapya. Mwonapo naona utukufu, kila saa Bwana mimi ni wako, kila saa nadumu pendoni, napata uzima toka juu. Mwonapo naona utukufu, kila saa Bwana mimi ni wako. Kwenye majaribu yupo nami, mizigo yote anachukua, huzuni nao anashiriki, kila saa yeye ananilinda. Kila saa nadumu pendoni, napata uzima toka juu. Mwonapo naona utukufu, kila saa Bwana mimi ni wako. Kwa moyo unaouma yupo, waliao watakombolewa. Hata panapo hatari yupo, kila saa yeye atukumbuka. Kila saa nadumu pendoni, napata uzima toka juu. Mwonapo naona utukufu, kila saa Bwana mimi ni wako. Anachukua unyonge wetu, maradhi yote anayaponya. Kila saa kwa shida huwa nami, Inakuja yaja siku ya kiama, ya kiama. Nitaishi, nitaishi na Bwana milele. Ng'ambo ile ya bandari, dhambi zote zitakwisha, ya dunia yatapita, na safari itakoma, itakoma. Ng'ambo ile ya dhoruba, ya dhoruba, sauti ninasikia, nasikia, inakuja, yaja siku ya kiama, ya kiama. Nitaishi, nitaishi na Bwana milele. Shida zote zitaisha, mioyo yetu ipumzike, wasiwasi na huzuni zitabaki, ng'ambo hii, ng'ambo ya ng'ambo ile ya dhoruba, ya dhoruba, sauti ninasikia, nasikia, inakuja, yaja siku ya kiama, ya kiama. Nitaishi, nitaishi na Bwana milele. Ng'ambo ile ya bahari, pana raha, na amani, na amani. Bwana Yesu, Bwana Yesu atuita, atuita, waimbapo, waimbapo malaika, malaika. Ng'ambo ile ya dhoruba, ya dhoruba, sauti ninasikia, nasikia, inakuja, yaja siku ya kiama, ya kiama. Nitaishi, nitaishi na Bwana milele. Ng'ambo ile ya dhoruba, ya dhoruba, sauti ninasikia, nasikia, inakuja, yaja siku ya kiama, ya kiama. Nitaishi, nitaishi na Bwana milele. Ng'ambo ile ya dhoruba, ya dhoruba, sauti ninasikia, nasikia, inakuja, yaja siku ya kiama, ya kiama. Nitaishi, nitaishi na Bwana milele. Ng'ambo ile ya dhoruba, ya dhoruba, sauti ninasikia, nasikia, inakuja, yaja siku ya kiama, ya kiama. Nitaishi, nitaishi na Bwana milele. Ask physicians know not to heal thee, thou hast tried them again and again. Human agencies ne'er can cleanse thee, hence to come to the Savior of men. Oh, touch but the hem of his garment, Shall come out to thee, so shall thou be saved in a moment. O sinner, but touch him and see. This physician hath power to heal thee, men have tried him again and again. You need nothing but just to touch him, haste to come to this Savior of men. Oh, touch but the hem of his garment, and virtue shall come out to thee. So shall thou be saved in a moment. O sinner, but touch him and see. They must die who refuse to trust him. There is no other healing for thee. They shall certainly live who touch him. Haste to come to the Savior and see. Oh, touch but the hem of his garment, and virtue shall come out to thee. So shall thou be saved in a moment. O sinner, but touch him and see.
Natumai kwamba umebarikiwa kwa njia ya kipekee na nyimbo hizi. Madhehebu tofauti tofauti tunaziita majina tofauti. Kuna wale wanaziita tenzi za rohoni, kuna wengine wanaziita nyimbo za Kristo, lakini nyimbo ni zile zile. Nyimbo hizi kwa njia ya kipekee, kuna watu ambao wameimba. Mimi nilipozaliwa nilipata wazazi wangu wanaimba nyimbo hizi, nyanya zangu wanaimba nyimbo hizi, na bado zina ladha. Miaka na mikaka sasa imepita, tunaimba na tunafurahia. Vijana hao wamekuja wamezipata, bado wanakubariki kwa njia ya kipekee. Naamini kwamba hata baada ya wao kuondoka, kuna wengine ambao watakuja na bado wataziimba na itakuwa na mvuto huo huo. Usiende mbali, tunapumzika kidogo. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarudi tuweze kukubariki na nyimbo zilizosalia.
Tuimbe sifa.
Nina waelekezi hapa ambao wana matani. Ni vile tu niko upande huu, ningekuwa upande ule. Karibu katika sehemu ya pili. Vijana toka kanisa la Kisumu Central wanakubariki na nyimbo zao, na naamini kwamba dakika 30 zilizosalia zitakuwa yenye mibaraka kwako. Kumbuka tumesema kwamba leo hii tunazungumza hafla zile ambayo waimbaji tofauti tofauti wameandaa ili kuweza kuvumbua mikanda yao, nakala zao ambazo wameweza kunakili. Wanakuja kanisani, wanaomba kwamba tuweze kuungana na wao, lakini kuna mambo ambayo yanachipuka hapa na pale ambayo kwa njia moja ama nyingine haileti raha, haifurahishi, inakera.
Lakini la kustaajabisha na la kukera zaidi ni kwamba mambo haya yanatendeka mbele ya uongozi wa kanisa, mbele ya wazee, na tumeamua kulivalia njuga, tumeamua kulizungumzia ili tuweze kurekebisha mambo yasije yakaenda segemnege, na tunatazama. Nitawapa nafasi waweze kukubariki na nyimbo tatu, kisha baadaye nikuje nizungumze na wao kama vijana waweze kutuambia maoni yao ni yapi, wanakubaliana na mambo haya na ni kwa njia gani wao wanaweza tumia nafasi ambayo wamepewa kuweza kurekebisha mambo ili kizazi kijacho kisije kikapotoka. Lugha nyakati zingine inapiga chenga. Kizazi kijacho kisije kikapotoka. Wacha wakubariki na nyimbo zao kwa sasa, tukutane baadaye niweze kukubariki kwa mahojiano ya kipekee. Ni kipekee. Haya, niweze kukubariki na mahojiano na vijana hao. Usiende mbali.
You say you'd come and share all my sorrows. You say you'd be there for all my tomorrows. I came so close to sending you away, but just like you promised, you came here to stay. I just had to pray. And Jesus said, come to the water, stand by my side. I know you are thirsty, you won't be denied. I felt every teardrop when in darkness you cried, and I strove to remind you that for those tears I died. Your goodness so great, I can't understand. And dear Lord, I know that all this was planned. I know you're here now and always will be. Your love loosed my chains, and in you I am free. But Jesus, why me? And Jesus said, come to the water, stand by my side. I know you are thirsty, you won't be denied.
Is calling the prodigal, come without delay. He, oh, he, him calling, calling now for thee. Though you wander so far from his presence, come today. Hear his loving voice calling still, calling still, calling now for thee, calling now for thee, calling now for thee. Oh, weary prodigal, come, weary prodigal, weary prodigal, come. Calling now for thee, calling now for thee, calling now for thee. Oh, weary prodigal, come, weary prodigal, weary prodigal, come. Patient, loving, and tenderly still the Father pleads. He, oh, he, him calling, calling now for thee, for thee. Oh, return while the Spirit in mercy intercedes. Hear his loving voice calling still, calling still, calling now for thee, calling now for thee, calling now for thee. Oh, weary prodigal, come, weary prodigal, weary prodigal, come. Calling now for thee, calling now for thee, calling now for thee. Oh, weary prodigal, come, weary prodigal, weary prodigal, come. Come, there's bread in the house of thy Father and to spare. He, oh, he, him calling, calling now for thee, for thee. Lo, the table is spread and the feast is waiting there. Hear his loving voice calling still, calling still, calling now for thee, calling now for thee, calling now for thee. Oh, weary prodigal, come, weary prodigal, weary prodigal, come. Calling now for thee, calling now for thee, calling now for thee. Oh, weary prodigal, come, weary prodigal, weary prodigal, come. Lo, in the grave he lay, Jesus my Savior, waiting the coming day, Jesus my Lord. Up from the grave he arose with a mighty triumph for his He arose, a victor from the dark domain, and he lives forever with his saints to reign. He arose, he arose, he arose, hallelujah, Christ arose. Vainly they wash his bed, Jesus my Savior. Vainly they seal the dead, Jesus my Lord. Up from the grave he arose, with a mighty triumph for his foes. He arose, a victor from the dark domain, and he lives forever with his saints to reign. He arose, he arose, he arose, hallelujah, Christ arose. Death cannot keep its prey, Jesus my Savior. He tore the bars away, Jesus my Lord. Up from the grave he arose, with a mighty triumph for his foes. He arose, a victor from the dark domain, and he lives forever with his saints to reign. He arose, he arose, he arose, hallelujah, Christ arose. Up from the grave he arose, with a mighty triumph for his foes. He arose, a victor from the dark domain, and he lives forever with his saints to reign. He arose, he arose, he arose, hallelujah, Christ arose. Daudi akamwambia Sulemani kuwa mwenye nguvu na ujasiri, usiogope wala usitikiswe, Mungu wangu yupo nawe. Hatakuacha kamwe kabla ya kazi ya hekalu kukamilika. Mbona ewe mwanadamu ukate tamaa, jitie nguvu. Daudi akamwambia Sulemani kuwa mwenye nguvu na ujasiri, usiogope wala usitikiswe, Mungu wangu yupo nawe. Hatakuacha kamwe kabla ya kazi ya hekalu kukamilika. Mbona ewe mwanadamu ukate tamaa, jitie nguvu. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi.
Huenda mkono kwa mkono kwa kazi ya Bwana, lakini sio kwa nguvu za kimwili, bali zile za kiroho. Jenga imani kwake, uyategemee mawaidha anayokupa. Kama Yoshua, twae nguvu katika Bwana, ushinde vita. Imani na ujasiri huenda mkono kwa mkono kwa kazi ya Bwana, lakini sio kwa nguvu za kimwili, bali zile za kiroho. Jenga imani kwake, uyategemee mawaidha anayokupa. Kama Yoshua, twae nguvu katika Bwana, ushinde vita. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo, hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo, hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo, hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo, hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi. Mungu atimiza sehemu yake ya kupeana maarifa ya kukamilisha kazi yake. Nyakati hizi za majaribio ni kama nyakati zile za Sulemani. Hatumo, hatumo gizani, ila Mungu ametupa mwanga ili utuongoze. Tusikate tamaa kamwe, Mungu yupo nasi.
Tumefika tamati mwa kipindi chetu siku hii ya leo, lakini kumbuka nilikuwa nimekuelezea kwamba kabla tutamatishe kipindi hiki tutakuwa tunazungumzia swala kwa ufupi tu, kwa sababu muda wetu umekwisha, ili niwape nafasi hawa waweze kutubariki na wimbo wao wa mwisho. Naomba uniruhusu nitembee kidogo. Waswahili wanasema kwamba palipo na wazee hapaharibiki jambo, na swala ambalo tunalizungumzia siku hii ya leo ni nzito kidogo, manake inahitaji uongozi wa kanisa, na manake nina mzee rafiki yangu hapa anaitwa Eric. Wache nikuje nikae naye hapa. Anashangaa leo nina mpango gani na yeye. Wacha tukae na huyu mzee hapa tusemezane kidogo. Manake mzee, shika kipaza sauti kidogo ili tuweze kusema na wewe. Nimeona vijana kama hawa na wanakwaya wanapokuwa na zile wanaita launch, kuna vituko inafanyika pale sana. Kuna watu wana matching za ajabu ajabu. Hata wale ma MC ambao wameitwa pale, unasikia anasema DJ, mpaka anashangaa siku hizi bana, kwani mambo ya kule nje yanafanyika kanisani. Lakini linaloniudhi sana ni kwamba mambo haya yote yanafanyika mbele ya wazee wa kanisa kama wewe. Ushauri wako kwa waimbaji hawa ambao wako na hizi launch, mambo things are going overboard mzee. Hebu wape mashauri tuweze kurekebisha mambo.
Nimewahi kusikiza nyimbo za makwaya nyingi na nikaona hii kwaya in particular inazingatia ya zamani kwa himno.
Hawatumii hizi za siku hizi ambazo zina beats za kucheza cheza nazo.
Ya kuchangamsha watu.
Na ninawasihi waendelee hivyo hivyo.
Waendelee. Hizi launch tutafanya nini ili watu warudi kwa mapito ya zamani, so that hii mambo ya dancing ambayo tumeanza kuona kwa launch, matching za ajabu, yani mwimbaji anaimba tu unaona jamaa ananyanyuka kwa line, unaona vile wanacheka, wananyanyuka, alafu jamaa anafanya hivi ati sasa tugeuke. Wanageuka na mambo. Kama mzee, mashauri yako ni yapi? Tufanye nini ili launch zetu ziwe na adabu ambayo inakubalika? Ibada, maanake ile pia ni ibada.
Wakija kufanya launch muweke vikwazo. Kuna sheria na mzingatie sheria. Sababu ikiwa haitajiki huko nje, sababu ni kama inatoa sura ingine ambayo haitajiki kwa kanisa. Basi muweke vikwazo, wasije na kitu tofauti na ile inahitajika.
Yeah. Kwa hivyo kama vijana wewe unasema kwamba vikwazo viwekwe,
Style launching.
watu wasiingie na mambo ambayo hayakubaliki.
Ndio.
Asanti. Haya, wache nimalizie hapa, nitawachia huyu mzee. Unajua uko na dada Alice hapa, atakusaidia kidogo na kipaza sauti ili tuweze kumalizia hapa kwa leo. Amesema vyema kwamba ni aibu kwamba mambo mengine yanafanyika kanisani, kwamba zile launch imekuwa sasa sio ibada, imekuwa mambo ya kustaajabisha. Naomba kwamba wazee wa kanisa wachukue hatamu za uongozi, wachungaji wachukue hatamu za uongozi, waweze kutoa mwelekeo ili kwamba ibada yetu iweze kurudi na ile heshima inayokubalika, watu waweze kufanya mambo inavyohitajika. Hatuna DJ kanisani. Hatuna DJ. Kama unataka DJ wako kule nje. Hapa tu tunaongoza. Naona mnakubaliana na mimi. Hapa tunaongoza tu ibada. Tuko mbele yake Mwenyezi Mungu, tuweze kuabudu. Ile marching na hizi vituko ambazo zinafanyika, tafadhali. Tunaondoa ile ladha ya ibada. Ndio maana hata nyakati zingine nimeona wachungaji maharusi wanaogopa kwenda reception. Manake ukifika pale ni mambo ya kustaajabisha. Naomba kwamba sisi kama washiriki tuweze kurudi katika mapito yetu ya zamani. Mambo ya ajabu ajabu ambayo tumeanza kuingiza katika ibada iweze kuondoka. Nashukuru kwa sababu ya muda wako siku hii ya leo. Wache vijana hawa waweze kukubariki na wimbo wao wa mwisho. Tukutane basi wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo.
Yesu Kristo osechier, haleluya. Dhano malaika wer, haleluya. We mar mor kod wer locho, haleluya. Polo wer be piny dwoko, haleluya. Ruoth maduong' gima koro, haleluya. Ere lit ma tho kelo, haleluya. Ne otho mondo owarwa, haleluya. Ere loch maliel nigo, haleluya. Hera okelo warruok, haleluya. Oseloyo lweny mager, haleluya. Tho to ok nyal geng'e ngang', haleluya. Kristo oseyawo kar dak, haleluya.